Baada ya kutokea tukio la jana la Februari 15 mwaka 2024 wakati mwili wa hayati Lowassa ukipitishwa katika barabara ya Arusha kuelekea nyumbani kwake Monduli, tuliona tukio la kijana ambaye alisukumwa na watu ambao wanaelezwa kwamba ni wa usalama, kwa maana ya walinzi walikuwa na ulinda ule msafara. Tuko na Sabato Ngogo ambaye yeye ni makamu mwenyekiti wa chama cha wanasheria Tanganyika kwa maana TLS. Watu wanataka kufahamu kisheria kwanza, kile kilichofanyika kinapaswa kuwa vile.
Hapana, haitaki kuwa vile, kwa sababu nimeona kwenye mitandao ya kijamii sio jambo zuri, kwa sababu jinsi inavyoonekana yule mtu kwanza hakuwa na silaha wala dimina yake ya mwili hakuonekana ni mtu anayetaka kuleta fujo, lakini ni mtu, unajua kila mtu ana majonzi, huwezi jua marehemu amemsaidiaje au familia ya marehemu imemsaidiaje.
You are watching Global TV.
Alikuwa ni mmoja wa watu ambao walionyesha majonzi kama ambavyo tuliona wengine walizuia msafara kidogo. Yule mtu alienda amenyosha mikono juu, lakini mwisho wa siku tulichokiona ni kushambuliwa na mtu ambaye alikuwa kwenye ule msafara, kupigwa ngumi, sijui ni kofi, akaanguka chini. Kisheria ile si sawa hata kidogo, na yule aliyefanya kile kitendo hayuko juu ya sheria hata kidogo.
You are watching Global TV.
Kwa hiyo niwaambie tu, ni mimi kama makamu mwenyekiti kanda ya Arusha, Tanganyika Law Society, kile kitu kisheria si sahihi, na yule mtu anahitaji kupatiwa msaada wa kisheria. Ana haki zake ambazo zimevunjwa jana, ameshambuliwa na ilionekana amedondoka chini. Kwa hiyo ni jambo ambalo halistahili kuonekana kwenye jamii kwamba unampiga tu mtu from nowhere, hajafanya kitu chochote, hajaonyesha kufanya fujo.
You are watching Global TV.
Kwa hiyo ana haki zake, na sisi kama chama cha mawakili tunatoa msaada wa kisheria. Anaweza akafika ofisini kwetu pia akapatiwa msaada wa kisheria. Kwa hiyo kifupi ni kwamba sio sahihi kwa kile kitu ambacho amefanyiwa hata kidogo.
Akipatiwa msaada wa kisheria, yeye kama muhanga, kuna faida zipi anaweza akazipata kutokana na kile kitendo, kiacha maumivu, lakini amedhalilishwa kwa sababu ile tukio lilikuwepo live nchi nzima, watu walikuwa wanaona kupitia mitandao ya kijamii na television.
Ataomba fidia, anaweza akafidiwa sababu amepata maumivu, anaweza akawa amepata hata ameenda hospitali, lakini pia ile tunaita ni assault kwenye makosa ya madhara, kuna kitu tunaita tortious liability.
You are watching Global TV. You are watching Global TV.
Kila alichofanyiwa sio sawa. Kwa hiyo anaweza akashtaki akalipwa fidia kwa jinsi ambavyo ameumizwa, na pia ule ni udhalilishaji.
You are watching Global TV.
Kwa mahakama itafikiria mambo hayo yote, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa wazi, si jambo zuri hata kidogo, kwa sababu polisi wenyewe au jeshi lolote lile wanajua kumshambulia raia tu bila kufanya kosa, hata kama amefanya kosa anatakiwa afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Kama kuna kosa ambalo angekuwa amefanya, anatakiwa afikishwe kwenye vyombo vya sheria.
You are watching Global TV.
Lakini ilivyoonekana ni tofauti, ni mtu tu amemfanyia ushambuliaji tu, na sidhani hata kama yule mtu ni askari, sidhani na mashaka.
Watu wengi wanasema ni askari hasa wa usalama. Kama ndivyo, taasisi yake pia ambayo anaihudumia ilipaswa kufanya nini ndani ya masaa 24 baada ya tukio lile kutokea?
Walitakiwa walitolee maelezo na kama sio mtu wao wangekuwa wameshasema, na kama ni mtu wao ndio maana labda hawajasema mpaka sasa hivi. Sijaona statement yoyote imetoka jeshi la polisi au kwa wao wenyewe. Kwa hiyo ilitakiwa wamwajibishe, kwa sababu sijai kuona usalama wanapiga mtu.
You are watching Global TV.
Hata msafara wa rais ukiwa unapita, mtu kama anazonga wanamzuia tu, na kama mtu anafanya kazi anafanya fujo atachukuliwa hatua zingine, kama anataka kutrespass kwenye msafara au kwenye nini, lakini si kumpiga. Hawana haki hata kidogo.
You are watching Global TV.
Mimi nachoamini kwamba majeshi yetu ya polisi kwanza yana uweledi mkubwa sana, na ndio maana nimesema na doubt, yani nina doubt kiasi kikubwa kwamba yule si mmoja wao, anaweza akawa ni mhuni kama wahuni wengine. Hakuna polisi mwenye weledi au usalama, awe jeshi la polisi awe JW, ambaye anaweza akaakti kwa namna yule jamaa ambavyo ameact. Hakuna. Lakini najua pia tuna viongozi wenye weledi kabisa, mzuri kabisa wa majeshi yetu, Naamini na wao wanakubaliana na mimi kile kilichofanyika kwa jana si kitendo cha kiungwana na wala si mafunzo ya kipolisi.
You are watching Global TV.
Anawapataje yule kijana akihitaji msaada? Kwa sababu yuko Arusha na wewe ni mwenyekiti wa TLS hapa Arusha, anawapataje? Na labda watu ambao wanaweza kumpata wanaweza kumwambiaje ili afike, labda achukue hizo fidia ama tu ili tu sheria ipate nafasi ya kutafsiri kile kilichofanyika kama ni halali ama si sawa,
Ofisi zetu ziko jengo la Blue Rock, kwa maana ya chapter ya Arusha, floor ya 3. Akifika tu pale tuna secretariat wetu wako pale, atamhudumia vizuri kabisa.
na mtamsimamia bure kabisa.
Tutampa msaada bure kabisa kama moja ya majukumu yetu.
Lengo likiwa ni nini?
Lengo ni kwamba tunapoona sheria imevunjwa, sisi kama mawakili lengo letu kubwa ni kusimamia watu ambao wamekosewa kisheria kupata haki zao.
You are watching Global TV.
Wa sheria, hakuna sheria yoyote inaruhusu binadamu yoyote kupigwa pasipo kosa, hata kama angekuwa na kosa, si kumpiga. Kama ametenda kosa, anatakiwa achukuliwe sheria, taratibu za kisheria, na mahakama ndiyo chombo pekee Tanzania hii kimepewa mamlaka ya kutoa haki za watu kisheria, si mtu yoyote. Katiba yetu inamlinda kila mmoja wetu, na kifungu article 107 imesema mahakama ndiyo chombo pekee ambacho kitatoa haki, si mtu yoyote.
You are watching Global TV.
Kwa jamii pia ijifunze, ielewe kwamba wasichukulie vitu kimzaha. Mtu anapigwa tu anadhalilishwa, wanachukulia kimzaha kwamba amepigwa na mtu wa usalama. Hapana, nchi yetu haiko hivyo. Lazima wote tuseme kila mtu yuko chini ya sheria. No one is above the law. Kwa hiyo jamii jifunze pia kwamba pale unapotendewa makosa, sheria inakulinda, kuna haki, kuna wajibu wa kuchukua hatua za kisheria pale unapokuwa umetendewa makosa kama haya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.